Rumba Babas, mwandishi msomi, na hii ni ripoti ya Global TV kutokea katika uwanja huu wa ndege wa Arusha Airport, na kikubwa kilichotuleta hapa ni kuelekea siku ya kesho ambapo kuna mkutano mkubwa wa waigizaji nchini Tanzania. Na mkutano huu unaelezwa kwamba utaenda kufanya mabadiliko makubwa ya kanuni katika tasnia hiyo ya uigizaji nchini Tanzania. Hapa tupo kwa ajili ya kumpokea miongoni mwa wageni ambao wamealikwa katika mkutano huu ambaye ni msemaji wa Young African Haji Manara, Haji Sunday Manara, ambaye yeye ni mgeni wa heshima ambaye amealikwa pamoja na wageni wengine, lakini katika uwanja huu amefika hapa. Pia inaelezwa kwamba msanii JB yupo pamoja naye katika safari hii kwa siku ya leo. Kwa hiyo umati huu unauona hapa, wote tunasubiria tumuone Haji Manara, na kuna taratibu ambazo zimewekwa hapa kwa ajili ya kumpokea, ikiwemo kupewa maua kama heshima, lakini pia kuna ngoma za utamaduni ambazo zitaimbwa na kuchezwa hapa, yote ikiwa ni kumpokea katika kumpa heshima yake kama mgeni wa heshima kuelekea siku hiyo. Anaonekana pale akiwa na mwamvuli pamoja na JB ambaye ni mwenyeji aliyeambatana naye, kwa sababu JB yeye ni muigizaji na Haji Manara yeye ni afisa habari na mhamasishaji wa klabu ya Yanga ambaye kwa hakika nchini Tanzania ana umaarufu wake, na umaarufu wake kwa kiasi kikubwa unachagizwa na yeye kuwa msemaji wa klabu kubwa ya Yanga, lakini alishawahi kuwa pia msemaji wa Simba. Kwa hiyo kama unavyoona hali ya hewa ni ya mvua, amepokelewa na baraka za mvua kutokea hapa mkoani Arusha. Namuona Mr. Fred ambaye ni mwenyekiti wa chama cha waigizaji mkoa wa Arusha, lakini pia yuko na Single Mtambalike. Wote kwa pamoja nampokea JB. Protocol inasema atapokea maua, na hapa anawabusu hawa watoto ambao wamempelekea maua safi kabisa. Anapokea maua hayo kama ishara ya kuonyesha kwamba wanathamini uwepo wake. Haya ni matangazo moja kwa moja kutokea hapa katika uwanja huu wa Arusha Airport, na hii ni Global TV. Mimi ni mwandishi msomi, anaongea nao na kuwauliza majina hapa, kisha anawabariki kwa kuwekea mikono kichwani kwamba mkikua mje kuwa watu maarufu kama ambavyo nilivyo mimi. Huyu ni Haji Sunday Manara, miongoni mwa icon wa taifa hili kwa namna ambavyo amekuwa akifuatiliwa kutokana na kile anasalimiana na warembo ambao wamefika kumsubiria yeye na kumpokea kuonyesha upendo dhidi yake. Anampa utaratibu kwa hawa waliofika wanatokea shule gani, vitu kama hivi. Anawashika kichwa kwa ishara ya kubariki. Kiafrika tunaamini kwamba mtu mwenye mafanikio akikushika kichwa anakubariki, huyo katika kizito kabisa au mkutano mzito kabisa. Wao wanaeleza kwamba tutakuwa na mabadiliko makubwa sana katika tasnia ya habari hapa, na mkutano huu wa kitaifa unafanyikia hapa Arusha. Katika kabila la Warangi unaompokea Haji Manara ni kuonyesha tu furaha ya kwamba kama wasanii wanafurahia uwepo wake, huku akihusisha mabadiliko makubwa ya sanaa yanayofanyika katika awamu hii ya awamu ya sita, wakimtaja Rais Samia kwamba ni mzalendo ambaye anajali wasanii. JB akiwa mbele pale pamoja na Haji Manara wakiwa na furaha kabisa, huku Haji akiwa ameshikilia ua lake la kuonyesha kwamba ni mgeni wa heshima ambaye kwa hakika ameheshimishwa na waigizaji nchini Tanzania. Anakabidhi lile ua kwa watu waliokuja kumsaidia pale na sasa safari ya kutoka inaendelea hapa. Kitakachofuata ni kuzungumza na waandishi wa habari. Kitakachofuata ni kuzungumza na waandishi wa habari. Naona yuko na Singo. Singo yeye alitangulia Arusha kwa ajili ya kuweka mazingira ya kuwapokea hawa. Na kinachofuata sasa ni interview ambayo atazungumzia kile ambacho kimemfanya yeye afike hapa na namna ambavyo atachipu in kwenye swala zima la masuala ya habari, huku ngoma zikiwa zinaendelea. Watu wanapiga picha kuweka kumbukumbu hapa na Haji. Kumbuka kwamba ni kuelekea tukio la mkutano mkuu wa chama cha waigizaji nchini Tanzania ambapo kuna mambo makubwa yataenda kufanyika hapa. Wasanii tayari wameshaanza kumiminika katika jiji la Arusha na kinachofanyika hapa ni mapokezi ya Haji Manara. Kama unajiunga na Global TV, kumbuka kwamba haya ni matangazo ya moja kwa moja. Haji Manara kutokea Dar es Salaam amefika hapa katika uwanja wa ndege wa Arusha ambapo sasa anaenda kutoa neno katika tukio zima la siku ya kesho.
Haya, mtajua wenyewe na maswali.
Kwanza ni heshima kwa tasnia yenyewe ya film ikiongozwa na kaka zangu kina Mtambalike na JB hawa, lakini heshima kwetu, mapokezi mazuri. Navutiwa na ngoma hii, nimeambiwa ya Kirangi. Irangi sehemu gani? Taswi, Busi, Pahe au Mnenia? Bicha. Haya basi, nawashukuru, ngoma nzuri, nimefurahi mapokezi ya watoto vile vile, na kwa niaba ya mwenzangu tunasema asante sana, mapokezi yenye faraja. Tumekuja kwa ajili ya kusupport waigizaji wetu. Chama cha waigizaji Tanzania kina mkutano mkuu ambao wanatarajia kuanza kesho, na mimi nimepata heshima kualikwa kama mgeni maalum. Nitashiriki kwa siku zote mkutano huo na nitakuwa nanyi hapa Arusha mpaka tarehe 1. Wakati huu sisi kule kwetu tumepumzika mambo ya mpira, basi nimeona nije niungane na wenzangu hawa katika kupeleka mbele tasnia zetu hizi ambayo kusema kweli hamna asiyejua kwamba film industry katika nchi hii iko mbali sana. Kwa hiyo tunachofanya ni kuendelea kuwaunga mkono wenzetu.
Haji, wapo watu wengi maarufu, lakini wewe wamekupa heshima hii. Una lipi la kuizungumzia heshima hii na kipi ambacho unaona bado tunahitaji kukifanya kwa wasanii wetu ili wapate mafanikio kutokana na kazi wanazozifanya?
Hii sio heshima kwangu, hii ni heshima kwa wananchi wote. Hii ni heshima kwa Young Africans. Heshima hii iende kwa Yanga. Mimi nadhani ningekuwa msemaji wa timu nyingine ndogo ndogo, singekuwa rahisi kupata mapokezi haya. Ni kwa sababu ya ukubwa wa club ya Young Africans ndio maana nimepata mapokezi haya. Pamoja na huyu mwenzangu Nicolo, lakini anajua value ya Yanga, kwa hiyo haina shida. Nashukuru sana.
JB,
Labda tungependa kufahamu kwamba umepewa heshima kubwa hii, tutarajie siku moja tutakuona umeingia katika industry ya filamu, tukaona umeigiza, au ulishawahi kufanya filamu au uliwaza kuingia katika industry?
Njia nzima kwenye ndege bwana ananishawishi hilo jambo, bado naendelea kufikiria, kwa sababu shida, unajua hakuna kazi ngumu duniani mimi niliwahi kuiona kama kuigiza film. Kuigiza ni kazi kuliko watu wengi wanavyofikiria. Unajua sisi tuliozoea kufanya vitu real, yani kuigiza, kukaa nyuma ya kamera alafu ninasema hiki na hiki, alafu hao unaigiza, hao wanafanya kazi kubwa. Naendelea kufikiria kama nitaona ninazo karma hizo, basi you never know, anajua Mwenyezi Mungu.
JB, umeongozana na Haji Manara,
asante.
Yeah.
mgeni wenu wa heshima, lakini mmekutana na watu ambao ni mahasimu.
Naam.
Zungumzie hilo, mmesafiri vipi kutoka katika ndege ile mpaka hapa? Hamjakwaruza?
Mpira sio vita, mpira ni burudani. Na Haji ni rafiki yangu na ndugu yangu wa muda mrefu sana. Sana sana. Kwa hiyo ilikuwa furaha. Tumecheka, tumefurahi, tumebadilishana mawazo, tumepanga mipango. Kumbuke pia Haji ni balozi wa Azam TV na mimi nimekuwa nikirusha michezo yangu mingi pia Azam TV. Kwa hiyo tumeongea pia kuhusu tasnia kwa upana sana.
Naam, labda tunakwenda katika mkutano wenu huu. Wewe ni miongoni mwa wakongwe. Sanaa ya filamu unaizungumzia vipi pamoja na maigizo pamoja na tamthilia?
Kwangu mimi naona nimepiga hatua kwa ukipima kipato ambacho watu wamekuwa wakipata miaka hii ya karibuni tofauti na zamani wakati tunafanya film. Sasa hivi wakati tunafanya series kwa wingi, kipato kimekuwa kikubwa. Maisha ya mmoja mmoja yamebadilika compared na zamani, na watu wengi wanashiriki sasa uigizaji kuliko zamani. Tumeona pia ingizo la wasomi wengi katika nyadhifa mbalimbali, ma directors, ma DOP na vitu vingine, kitu ambacho zamani ilikuwa ni sio rahisi. Tumeona pia watu wengi wakiacha kazi za kawaida za maofisini na kuja kwenye film. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona ni mapinduzi makubwa, na we hope as we go mambo yatabadilika zaidi.
Katika mkutano wa kesho JB, Watanzania watamani kusikia matokeo gani katika yale ambayo mmeyapanga?
Mengi sana, mengi kweli kweli, na nilikuwa natamani kutoa agenda sasa, lakini si wakati wake, na mimi si msemaji wa kusema wa kutoa hizi agenda, lakini mkutano mkubwa, na tunashukuru serikali kwa kutupa fursa na kutusupport kufanya huu mkutano hapa, sababu ilikuwa si rahisi kwetu sisi peke yetu kuleta waigizaji zaidi ya 300 400 hapa, sio kitu kidogo. Ni mapinduzi, ni kitu kikubwa ambacho hakijawahi kufanywa kwenye tasnia ya filamu. We are very proud na hiki kinachofanyika, na tuko proud pia na serikali yetu kwa kutusupport.
Kapumzike. Okay, sawa. Tutapata nafasi pia ya kuzungumza na viongozi wa chama cha Cha wasanii wa uigizaji. Tuko na mwenyekiti hapa, mwenyekiti wa chama cha waigizaji mkoa wa Arusha ambaye ni mwenyeji katika kamati ya maandalizi, pia atatueleza yeye anashiriki kama nani na tukio hili wamewezaje kuhosti kama Arusha na wanatarajia nini kwa siku ya kesho. Karibu kaka.
Basi jina lako na cheo chako.
Well, mimi naitwa Fred Kefas, ni mwenyekiti wa chama cha waigizaji wa filamu mkoa wa Arusha. Kwanza ni washukuru waandishi wa habari pamoja na wasanii, vikundi vya ngoma kwa kushirikiana na sisi kwenye tukio hili la mapokezi ya ndugu zetu, mdau mkubwa wa filamu na maigizo Haji Manara pamoja na mwigizaji na producer nguli Jacob Steven ambaye juzi tu amepokea uteuzi wa waziri wa michezo kuwa mjumbe wa bodi ya filamu. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari, nawashukuru wasanii kwa ujumla wao kwa kuweza kutupa ushirikiano kwa kuelekea tukio la mkutano mkuu wa chama cha waigizaji wa filamu ambao tunatazamia rasmi utafanyika kuanzia kesho tarehe 29, ambapo utafanyika katika eneo la AICC katika ukumbi wa Simba.
Kuna siri gani ya Arusha? Azimio la Arusha pia lilileta mapinduzi makubwa sana. Na mapinduzi gani ambayo mmeyalenga kwenye sekta ya tasnia kuelekea siku ya kesho?
So far tunalenga kuleta mapinduzi ya filamu. Kama ulivyosema kwamba Arusha ina historia ya vitu vingi, lakini vile vile tunataka kutengeneza mapinduzi ya sekta ya filamu kupitia mkoa wa Arusha. Na kwa ambao ni mashuhuda, si mara ya kwanza kwa Arusha kuhosti matukio makubwa yanayohusu sanaa ya maigizo. Miaka kama mitatu minne iliyopita tumehosti tukio la mkutano wa makatibu wa chama cha waigizaji wa filamu Tanzania. Kwa hiyo tuna uzoefu na kufanya matukio. Tunashukuru kiukweli tumepata support kubwa kutoka kwa viongozi wetu wa taifa, mwenyekiti Chiki Mchoma, mkurugenzi wa idara ya mahusiano Bwana Single Mtambalike. Kwa hiyo tunashukuru kwa support ambayo tunaipata kutoka kwao.
Asante. Hapa tunataka tukamkosa Single. Tuambie kwa nini Haji na sio mtu mwingine mlimteua kuwa pia mgeni?
Haji amekuwa ni mtu ambaye anasupport sana tasnia ya filamu. Haji amekuwa ni chachu kwa vijana wengi kuendelea kufanya vizuri kwenye sekta ya filamu. Watu wanaishi kwenye mitandao ya kijamii. Mara nyingi sana wasanii wetu wa filamu wamekuwa wakiwa bullying, nikisema hivyo lakini Haji amekuwa ni mtu wa kuwatetea wasanii, amekuwa akiitetea industry ya film, and that's why leo pia amekuja Arusha kwa ajili ya kusupport wasanii wa film.
Sawa, tukutane kesho basi.
Asante.
Tuone namna ambavyo mtafanikisha jambo lenu. Global TV bado tuko hapo uwanjani moja kwa moja kuonyesha kile ambacho kinajiri. Kama tutafanikiwa kuongea na Single pia itakuwa vizuri, japo hapa simuoni. Jua kwamba huu ni mwanzo tu, kwa sababu kesho pia tutakuwepo ukumbini kuonyesha zile ajenda ambazo wasanii wanataka kwenda kuzionyesha au kuziongelea, na kikubwa ni katika kuleta mabadiliko katika tasnia ya filamu, sababu mara kadhaa wamekuwa wakilalamika kwamba wanatumia jasho jingi sana katika kuandaa kazi zao, lakini matokeo yamekuwa madogo. Naona Single hapa anasimamia protocol, akishamaliza na mimi tutazungumza naye. Kumbuka kwamba haya ni matangazo ya moja kwa moja hapa, Haji Manara akiwa anapanda kwenye gari kuelekea sehemu ambapo ameandaliwa kwa ajili ya kwenda kupumzika, kwa ajili ya kujiandaa na tukio la kesho. Anayemwendesha ni mwanadada, muonyeshe vizuri, onyesha kabisa kwamba anaendeshwa na mwanadada kuelekea sehemu. Single, neno moja kabla hujaondoka.
Well, labda niseme nimefurahi sana. Maandalizi ni kama hivi yanavyoonekana na kesho tutakuwa na mkutano wetu mkubwa mkubwa sana wa mwaka, lakini niseme tu hao ni baadhi. Waigizaji wote wakubwa watakuwa hapa Arusha, ambapo mimi nimetangulia. Sasa hivi tena ameshafika Gabo na wengine wako njiani wanakuja kwa wingi sana. Kwa hiyo kesho patakucha, Arusha ni pazuri sana, lakini mjue kabisa mmeona wanafunzi mahiri sana wa shule yetu ya sekondari ambayo inafanya vizuri kwa upande wa michezo. Wametusupport kwa kiasi kikubwa na tutafanya nao mazuri makubwa mengi sana wakati ujao.
Inaonekana kama mmeweka nguvu sana katika hili. Siri ni nini? Mastaa wote, wasanii wote zaidi ya 300 400 mpo hapa Arusha. Kuna jambo gani kubwa mnaenda kuliamua kesho?
Well, hatutakuja na kishindo cha kusema nani katenguliwa, nani kafanya nini, hapana. Ni mkutano mkuu wa kikatiba ambao tutakuwa tunajadili yetu ya msingi, ambapo kwa ukweli hii ndiyo namna nzuri ya kusema tunaongoza, sio tuwe tunasema tu tuna viongozi afu hamna kinachoonekana. Viongozi ndio namna hii, na Arusha kupitia mkuu wa mkoa pia na mkuu wa wilaya ametusaidia sana. Wizara ndio usiseme. Tuko vizuri.
Neno moja kwa Haji na mama katika awamu yake hii ya 6.
Well, Haji Manara ni mwananchi. Mwananchi ndio wenye nchi na mnamuona alivyo kabla na sasa alivyo.
Alhamdulillah, Haji yuko vizuri. Mama Samia, Mungu tuseme tu tumuombee dua kila siku. Mama anafanya vizuri, anaupiga mwingi. Sisi kama wizara tuna upendeleo mkubwa sana. Tuna 2.5B kwa ajili ya mfuko tu wa utamaduni. Lakini wizara pia imewezeshwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tuna upendeleo maalum. Mama adumu, adumu, anaupiga mwingi sana.
Asante sana Richi. Aya. Huo msafara ndo unaondoka hapa, Haji Manara akiwa ameongozana na JB pamoja na Richi, mama akiwa anaendesha pale wakielekea kwenda kupumzika. Kwa wale wanaotambua magari, ili gari alilopanda Haji Manara ni very expensive sana, ni Benz. Na anaendeshwa na mwanamama. Kumbuka kwamba siku ya kesho kuna mkutano mkubwa wa waigizaji nchini Tanzania Arusha. Wana jambo lao ambalo wanadai kwamba litaenda kuleta kishindo kikuu, kwa maana mabadiliko mengi sana katika tasnia. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba na School Babas. Tukutane siku ya kesho tujue na kitu gani kutokea Arusha ambacho kinaenda kuwa surprise kwa wapenzi wa tasnia ya filamu na uigizaji nchini Tanzania. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.